Na bamba. It's an energy inatoshana na nitawaambia kwa interview nyingine kidogo. Guy.
So let me ask another question. Now umesimama hapa na Jalas mwenyewe. Is Jalas your mentor?
Rafiki yangu si mentor na mention nini?
Yani mentor yeye ndo mtu ambaye unamuona, yani mentor, yani mwenye una role model.
Mwenye unamwangalia juu. Unaangalia juu.
Let me say kana role model wako.
Jalango ni ndugu yangu, ni rafiki yangu na kuna, of course, there's things I'm emulating from him as a successful man. So haiwezi kuwa tu ni mentor peke yake. There's other angles to it.
Yeah, Jalango anapenda kusema kuwa Luo inakuwa expensive sana. Do you think inakuwa kweli?
In short, being a Luo is lifestyle, eh?
What is this? What is this? What is this? Hata wewe ukiona jamani, mbona unachukua nafasi ya
Tena naona amevaa
Ona,
kuuliza jibu?
traditional Luo shoes.
mtumulike alafu mmulike.
Yeah.
Alafu mtupe jibu.
Amevaa traditional Luo shoes.
Tumulike alafu muli.
Alafu mmulike.
Lakini mi niko afadhali, niko afadhali.
Omenywa aito menywa. Menywa aito
Si expensive sana. Lakini lazima uzaliwe nayo. So kama hujazaliwa nayo utainunua pesa mingi.
In short, Luo is in the blood, eh?
Sana.
You can only be a Luo by assimilation, by birth, by lifestyle, or by money.
Eh.
My man.
So most people are Luos by money. We are very few.
Oh, uko wapi?
I'm a proud Luo. I'm a Luo.
By money.
Ah, ah, Luo, Luo, Luo.
Very nice.
Isn't that
Adhi maber. Welcome sana sana kwa hii show yako, tumefurahi kufika hapa. Thank you so much also for inviting the media.
Asante sana.
So maybe unaanza tu kwanza kutuambia who are you?
Hamnijui?
Watu wanakujua but just tuambie tu jina tu tunakujua.
Naitwa Costa. Kwa wale ambao wanijui naitwa Coster Ojwang.
Coster Ojwang, yes.
Mtanijua leo.
So when did you start your career, Coster?
Sasa hii miaka 4 hivi.
Miaka 4. Wow, na hiyo wakati huko bado unatambulika. So ni mziki gani yako ambao unaona ili hit ikakupatia umaarufu ambao uko nao saizi?
Wabiro. Sijui niko na album mpya, siko na songs mingi kali. So sijui ni gani imefanya watu wakajua jua songs zangu.
Mi yenye napenda ni hii ya Owang Winyo Sungure
Ah, Nyachula.
Nyachula?
Kadhano Nyachula.
Nyachula is a good song.
Ah, nice.
Nyachula ni song poa. Nyachula ni song poa.
Can I say you are genre of your music, eh? Mostly probably inakuwa imeshika sana Nyanza kuliko part of the other country. Do you think inamaanisha una concentrate sana na Nyanza ama music yako inapendwa na Nyanza sana?
Mimi nimejulikana Nairobi kwanza kuliko home. So home ndo nimeanza kuingia sahii. But hiyo swali ni ngumu kujibu kwa mwanzo mimi ni Mjaluo. Mimi naambia tu Wajaluo kwanza, alafu pia wenye wameenda shule kidogo wenye nilisoma nao. Ndio kukuwe na hawako mbali sana na mimi. And then pia the most important thing ni for me, na believe muziki lazima ikuwe grounded, ikuwe rooted to something. Isihang tu. Na there's nothing as strong as where you come from. So mi mwanzo mimi msisahau naitwa Coster Ojwang.
Coster Ojwang.
So muziki yangu lazima iseme ni Ojwang anaimba kwanza kabla isonge.
So
Muziki kuna power ya kwenda kwa tribes zingine. So imeanza kwenda enda.
Kwa sababu ukiangalia nowadays all 42 tribes in Kenya, they are jamming to Luo music for real.
Muziki poa.
Yeah, muziki poa sana.
wamehama.
Muziki poa ina ustaarabu.
Yeah. Yeah, ustaarabu.
Umesikia Kiswahili? Iwinjo?
Iko na
Mziki bila jasho.
Iko na ustaarabu, haina jasho.
muziki bila jasho. So ulianzia muziki wapi?
Nairobi hapa tu.
Ulianza tu Nairobi? Okay, sawa.
And maybe
Ah, ngoja. Oh, yeah.
what do we expect from you tonight?
Leo ai, sisi tunakuja kuwafurahisha, kuwafunza na pia kuwakumbusha ushago kwenu.
Yeah. Maybe that one thing you love about music.
Kuperform stage na bamba. It's an energy inatoshana na nitawaambia kwa interview nyingine kidogo. Guy.
So let me ask another question. Now umesimama hapa na Jalas mwenyewe. Is Jalas your mentor?
Rafiki yangu si mentor na mention nini?
Yani mentor yeye ndo mtu ambaye unamuona, yani mentor, yani mwenye una role model.
Mwenye unamwangalia juu. Unaangalia juu.
Let me say kana role model wako.
Jalango ni ndugu yangu, ni rafiki yangu na kuna, of course, there's things I'm emulating from him as a successful man. So haiwezi kuwa tu ni mentor peke yake. There's other angles to it.
Yeah, Jalango anapenda kusema kuwa Luo inakuwa expensive sana. Do you think inakuwa kweli?
In short, being a Luo is lifestyle, eh?
What is this? What is this? What is this? Hata wewe ukiona jamani, mbona unachukua nafasi ya
Tena naona amevaa traditional
Ona, mtumulike
kuuliza jibu?
Luo shoes.
alafu mmulike.
Yeah.
Alafu mtupe jibu.
Amevaa traditional Luo shoes.
Tumulike alafu muli.
Alafu mmulike.
Lakini mi niko afadhali, niko afadhali.
Omenywa aito menywa. Menywa aito
Si expensive sana. Lakini lazima uzaliwe nayo. So kama hujazaliwa nayo utainunua pesa mingi.
Short Luo is in the blood, eh?
Sana.
Yeah.
You can only be a Luo by assimilation,
Eh.
Yeah.
by birth, by lifestyle, or by money.
By money.
So most people are Luos by money. We are very few.
Oh, uko wapi?
I'm a proud Luo. I'm a Luo.
By money.
Ah, ah, Luo, Luo, Luo.
Very nice.
Idhi nadi inyakanyi.
Adhi maber. Anya Siaya.
Ah, bas.
Huyo ni Luathika huyo.
Aya, swali yako.
Guys, thank you so much. Coster is here tonight. We are about to have a good time. And just like I'd said earlier, this is just one of the shows that we are putting up together to make sure that we spread the culture out here. Coster, there are so many people who are just knowing Coster now, but he's been in the game for the longest time. So anza kufuata. One of the biggest album Coster ametoa yenye kila mtu anasema ni Imposter Syndrome. No more. Imposter Syndrome?
No more.
No more.
Imposter Syndrome?
No more.
No more.
So don't impose. Be part of the tribe.
Wow.
Be part of the culture. Be part of us. We are home.
So kwa hivyo tutapata kusikia nyimbo zingine zenye ziko kwa hiyo album leo.
Mingi sana.
Wow, that's nice.
Hautasikia nyimbo mbili ama tatu.
Mingi sana.
Kama 13.
Hapa ni mpaka che.
Oh, wow. So ni mpaka che.
Ndio mko hapa mtaona.
Leo tunaenda nyumbani kesho. Today we are going home tomorrow.
They say being a Luo is a lifestyle.
No, it's not a lifestyle.
Yeah.
You can't have a lifestyle anymore. You must be born in it. You must feel it. You must live it. So that's who we are.
Kuna tribes wengine wamekuja hapa hivi kwa kusikiza, kuenjoy.
Those are other Luos by either assimilation,
Other Luos.
By money.
By money.
by or by money. Yeah, so but they might be here by money. There are other tribes that have even money more than us, but they have to come.
So they are also loose.
They're here. Nimeona kuna mwenye ako na Brabus, sijui ni ya nani, but we'll get to find out.
Brabus, unajua inatoka wapi?
Yeah.
Barkonyango.
Asanteni.
So thank you
Sawa.
You have a good, nice time.
guys so much. Appreciate it. Asante sana.